Hello guys, mazee, kama mko fiti pia mimi niko fiti. Mazee, leo nimepata time kidogo tupige story na afisa, lakini si ati namuinterview guys. Juu unajua story tunapitia ni mingi na afisa ametusaidia sana guys. Ametusaidia, yani sijui naweza mimi leo niruhusu tu nikuite my brother. Ile kusaidia umetusaidia, sijui naweza kushukuru aje.
Haina shida, haina shida, haina shida.
So like tuko hapa na yeye leo at least tuongee, unajua jana alitusaidia. Sasa akapeleka Faith mortuary, tujapata time ya kwenda leo City Mortuary guys, lakini kesho lazima tufike City Mortuary. Lakini unajua wewe ulifika huko. Si ndio?
Pia nilifika. Tayari ya huko si ati unajua kuna watu nimeona wakisema sijui ni kaa ati ghost nini nini. Hata kama ni ghost, but mwili iko city mortuary. You never know, unajua spirit wanga zina nini, but mwili iko city mortuary. So of which sijui kama aidha watu wanaweza ruhusiwa kwenda kuiona.
Lakini mimi naambianga wasee kitu moja. Mimi ule msimu ndai kwenda. Kesho tunaenda. Mimi ni link. Mimi
Unajua kila pahali kuna kuanga na sheria yake. So unaweza pata hata venye unasema mtaenda, mnaweza enda mkatazwe, sababu unajua hapo alienda na police case. Hiyo ilikuwa it's not police case, alienda hapo, alienda through, hiyo ilikuwa issue ya polisi. So the moment ukienda hapo na we si familia yake, kuna samu unaweza enda uambiwe huwezi ingia.
Lakini si unajua sisi hii story lazima tuonyeshe kila mtu.
Sababu the moment kaa ni police case, okay. I think tutoke the moment kama mnataka kufika huko tunaweza wa link.
Lakini I guess pia utakuwa huko bro. Ni afisa leo tu, lakini nimekuomba tu nikuite bro. Ndio hiyo kazi umetufanyia mimi hata sijui naweza kulipa nini. Sijui. Yaani umetusaidia sana. Umetusaidia. Juu hii unajua wewe ndio afisa ulijitokeza ukasema utasimama na sisi mpaka mwisho, mpaka Debra apate justice yake.
Yeah, na ijakuwa rahisi, ijakuwa ile, unajua ijakuwa rahisi venye watu wanafikiria. Ile tu kung'ang'ana, sababu unajua huku nje unapitia challenges mingi. So
Yaani hii story nimefanya mpaka imefika mahali nataka kuacha kazi yani. Unajua nimeona wasee kwanza kwa nini yako sana.
imefika pahali unajua chenye napitia mimi mwenyewe ndio najua. Apart from either mkubwa wako amekuruhusu either ufanye hiyo shughuli, kuna some challenges kwa kila kitu. So kuna tu vitu kadhaa zina ni push either ni mpaka inafika pahali naona yenyewe si, yani si, mpaka imefika pahali mpaka nakuwa siko comfortable na hii nini, hii story yenye tunafanya.
Sasa sisi inafika mahali na nini lakini
Ndio maana most of time wanga nakuja natokelezea, most of time either ni siko. So ni ile sababu kuna mi nilikuwa nisha promise Debra from the word go wakati niliingia kwa hii kesi, na before hata niongee na mkubwa wangu kulikuwa na some challenges.
elewa kazi pia.
So yeah, imekuwa before akuja akubali, kumekuwa na challenge. Si ati ni kitu ati imekuja ati rahisi hivi pap, sawa unaweza endelea na hiyo kesi. So na alafu unajua tu venye zile maishu zimekuwa zikitokea mara
Nakumbuka hata tukiwa Uganda niliona hao wanawake nini nini watu wa respect eh.
mara kuna hiyo. So haijakuwa rahisi venye watu wanafikiria. So ukiona nimefika pahali mpaka mimi mwenyewe najua sometimes inafika pahali mpaka nasema kesi yenyewe ikiisha, ni heri niseme nikae nikisema nilifanya kesi moja
Na sasa na ulifanya kitu safi.
na ikakuja ikaenda through, na vile mimi mwenyewe nilikuwa na tamani either huyo mtu akapata haki yake, of which si ati the moment hata nikiquit job ati nikiwa hapa nje siwezi fanya. Remember still mimi bado niko hata kama nimeacha kazi, resources zote za nini process bado naweza procedure.
Wewe bado kuna
So sababu ili imefika pale nikaona hata ni heri ukiwa hapa nje kuliko kuwa kwa serikali, sababu ukiwa kuna vitu mingi unakuwa limit, sababu kama hizi kutravel most of time unapaswa kuwa kazini. Sasa kama juzi uliona nilienda Mombasa jana, sababu ya nini Monday, ilikuwa Monday masaa hiyo wakati ya maandamano, inabidi tena una back au uko na shughuli zingine za familia, yaani imekuwa mambo mingi, so unapata si kitu ati rahisi.
Unaona?
Sasa wewe sasa hii tukiangalia kwa huyu brother Debra pia naona ni kama pia ni kama amechizi. Leo na kama leo anakuja hapa lazima mpaka inabidi na nakwambia umsukume atoke juu amekataa, hataki kutoka hapa.
Okay, in my side naelewa sababu hata uliona jana wakati alikuwa OC.
Hata OC niliona.
Unajua kuna kitu inaitwa kifo wanga, hakuna mtu mwenye wanga anaamini kaa ameachwa na either mpendwa wao. So kuna venye inakuanga so hard. Hata unaweza fanya vitu crazy, ndio maana mi sikuwa nataka ile either, sababu nilielewa pia mi naelewa pain yenye anapitia. So si ati inamaanisha sababu Faith alikuwa mbaya. Okay, sisi okay, in our side tunaona akiwa mbaya, but kuna mtu pali aliumika na hiyo kitu.
Hata wazazi wake.
Unaona, so kama brother yake hata saa hii ukisema sister yake ati alikuwa mbaya aje hawezi kubali. Na ni kama kuna kitu wanga naambia watu, watu wanaweza wakakuwa either watu wanaweza wakakuhate huku nje. Yaani kila mtu, hakuna mtu mwenye anakupenda na hakuna mwenye anakutaka, yaani hakuna mtu mwenye mnasikizana naye. But you are nini, tukiingia upande wa familia, mamako, achana na babako, mamako hawezi akakuachilia.
Kweli.
Unaweza pitia mambo mingi huku nje nini nini, but ukienda home, kama kuna mtu wa kwanza atakukaribisha ni your mama.
Simu ya kazi ni.
Yeah, kuna pahali nilikuwa niende.
Kwa hiyo buda tuachilia man, hata kama uko na kazi mingi, juu wewe endelea tu kutushikilia, nisikucheleweshe kabisa.
Yeah.
Mimi nashukuru sana kwa time yako. Najua tuko na story mingi sana zetu tunaweza ongea naye, lakini time pia ina.
Mi kitu yenye naweza promise watu, the moment hii kesi itakuja iende through, I think hapo tutakuwa na enough time ya kuongea.
Tuongee.
Tutaongea mpaka kila mtu ajue.
Lakini mimi nashukuru sana. Mimi kwa kwanza yani sijui guys. Mimi najua mnawatchingi video zetu, najua mnawatchingi kila kitu. Na hii kitu manzee tuwezi tumia paka karau, hii kitu ikuwe ni script. Hii kitu tuwezi tumia karau ikuwe tunadanganya watu tunatafuta content. Guys, hii kitu si rahisi. Hii ni kazi ngumu tunapitia. Ni kazi ngumu. Paka tunafika time nyingine unapata like tunataka ku give up, lakini tunasema juu tuliamua kusaidia, pia acha tusaidie tu. So guys manze, story ni mingi lakini acha niachilie afisa.
So, wewe wacha utaongea?
Haina shida, tuongea. Na namba yako lazima tuongee.
Sawa sawa. Okay.
So guys manze, kama wewe ni mgeni kwa Ray P manze, make sure umesubscribe, make sure umeshare hii video. Juu najua kuna watu wengi afisa mmeona leo tumekuwa naye hapa. Leo amepata at least ka time kangu, tumeongea naye, tumekuwa naye kidogo manze. Hadi leo amekuwa na kazi ngumu ya kutoa huyu jamaa hapa. Sijui kama hiyo video Brighton ameweka. Kuna jamaa alikuwa amegwama, huyu brother Debra amegwama hapa, hataki kutoka. Mpaka amesukumwa. Anataka kupigana na sijui Aleko njia Debra, hataki kuachilia Debra atoke hapa. Sijui alikuwa amekuja na intention gani. Guys, niko na story mingi ya kuwapea, lakini acha tu link to meet next time.